Je, ni mara yako ya kwanza kushiriki katika YouTube channel hii ya Dr. Chris Mauki? Kama ndio, basi karibu sana, na bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chekundu ili uweze kuwa mmoja wa wanafamilia katika familia hii. Kama hapana, sio mara ya kwanza, ni umeshakuwa hapa, naomba nikushukuru sana, and I'm very much sure unapata na umezidi kupata kila ambacho umekuwa ukitamani kinachobadilisha maisha yako. You're part of this family. I really appreciate na ninakukubali sana. Natamani ningejua jina lako nikutaje. Kama una kitu chochote cha kuniandikia, basi unaweza kaandika kwenye comment, na mara kwa mara huwa tunajaribu kuzipitia, nyingine tunazijibu, nyingine tunachelewa kwa sababu ya muda na kwa sababu ya wingi, lakini tunazidi kufurahi jinsi ambavyo familia inazidi kuongezeka. TikTok pia tumeanza kwenda kule, unaweza ukaenda kukuta vitu vingine vizuri vizuri kama unavyovitamani. Instagram na Facebook vile vile, jina ni hili hili, Chris Mauki. Mbinu 6 za kufufua penzi linalotaka kufa. Nimetengeneza topic hii baada ya kukutana na vijana wengi na watu wengi ambao wamekuwa katika mahusiano na hata ndoa, na wameanza kuona dalili za kwamba we are going down. Hatuko kama tulivyokuwa, tulivyoanza sivyo tulivyo sasa. Sasa hivi kuna vitu kidogo haviendi sawa. Na unafahamu penzi likisheki, mnaona kabisa, mnaona yani wala huna haja ya kutumia microscope, unaona kabisa something is not right. Sasa unafanya nini ili uweze kulifufua? Kwa sababu linataka, sijasema limeshakufa, linataka kufa. Kwa sababu likishakufa kuna hali nyingine ya kufanya. Unaona kuna tofauti ya gari, betri inataka kufa, una jump start gari, na kuna tofauti ya betri imeshakufa kabisa, unatakiwa kanunue nyingine. Hapa naongea pale ambapo umegundua linataka kufa, linaelekea kupotea, unafanya nini? Jambo la kwanza, jitahidini sana kutoka pamoja mara kwa mara. Ninazungumza kuhusu mitoko, sisemi mtoke, kutoka, mtoko ya mara kwa mara. Mitoko ya mara kwa mara ina advantages nyingi au ina faida nyingi. Mojawapo, inawapa muda wa kuongea mambo ambayo mlikuwa hamuongei. Ya pili, inawapa muda wa kutazamana kwa karibu kwa macho, na yamkini katika huko mkafufua kile kilichotaka kufa. Tatu, kwenye kule kula na kunywa pamoja kunaongeza bond ndani yenu na kati yenu. Jambo la pili au mbinu ya pili, wasilianeni zaidi kwenye siku. Penzi linapotaka kufa, utakuja kugundua siku inaweza ikapita moja, mbili, na kuna wengine hata wiki hamjawasiliana. Na kama mkiwasiliana, mnawasiliana kwenye mambo magumu, mambo yale ambayo ni tunaita nini? Hard stuff, hard news, vile vitu vigumu vigumu. Sasa jifunzeni kuongeza mawasiliano ndani ya siku. Mwambie jinsi ambavyo ulimuona amependeza asubuhi. Mwambie jinsi ambavyo ulivyomwangalia asubuhi ulimtamani. Mwambie jinsi ambavyo mlivyo make love, umempenda, umefurahia. Mwambie jinsi ambavyo unatamani kuishi naye. Mkumbushe jinsi ambavyo unampenda. Mwambie jinsi ambavyo unamheshimu na jinsi ambavyo unamhitaji kwenye maisha yake. Fanya kwa mara kwa mara kwenye siku, sisemi kwenye wiki, kwenye siku. Itaanza kufufua imani fulani kwako ambayo ilianza kupotea. Mbinu ya tatu, pangeni na ongeleeni malengo yenu kwa pamoja. Penzi likianza kufa, tabia inayokujaga ni kila mmoja anafanya kitu chake mwenyewe. Kila mmoja anaishi kwenye ulimwengu wake. Humshirikishi mwenzako, yeye hakushirikishi. Her business, your business. I don't care your business, don't care my business. Wewe hicho chako, hichi hicho. Wakati mwanzoni mlikuwa mnapanga pamoja. Sasa rudini, anzeni kuongelea kuhusu future yenu pamoja. Anzeni kupanga kuhusu hizo future zenu pamoja. Kama hamjaoana, anzeni kupanga mtakaa wapi, mtaishi nyumba ya vyumba vingapi, mnategemea kuzaa watoto wangapi, mnapenda watoto wa kiume na kike. Hiyo ni future, mnapanga mkiwa pamoja. It brings you closer, inaanza kuwaweka pamoja kwenye bonde ambayo ilikuwa inaanza kupotea. Mbinu ya nne, acheni simu au gadgets zenu mnapokuwa pamoja. Mnapokuwa pamoja wawili, kompyuta ikae mbali, simu ikae mbali, TV izimwe, laptop, yani kusiwepo na mtu kukomaa kwenye gadget yoyote, kwenye electronic yoyote, electronic gadget yoyote, kwa sababu hamuhitaji divided attention, hamuhitaji distraction ya aina yoyote. Mnahitaji kufocus kwa kila mmoja ili kufufua kile ambacho kilitaka kufa. Yamkini kilitaka kufa kwa sababu mlianza kuweka focus kwenye gadgets, kwenye masimu na vitu vingine. Mnaongea mko na simu, mnapiga story mko na simu, mnakula mko na simu, intimacy ikapungua. Rudisheni kwa kuondoa zile gadgets, zile electronic devices kwenye maisha yenu, zisizidi sana mpaka mkomae. Na ya mwisho, msifie huyo mpenzi wako, Mkubali huyo mpenzi wako, muappreciate huyo mpenzi wako kwa maneno ya kinywa chako, na sio tu message za kumwandikia, sio tu email za kumwandikia, sio tu kwenye simu. Ikiwezekana ukiwa umekaa naye hivi, mwambie jinsi ambavyo unamkubali, mwambie jinsi ambavyo unamappreciate. Kama mliwahi kuachana kipindi fulani alafu mmerudiana, mwambie jinsi ambavyo maisha hayakuwa marahisi bila yeye. Mwambie jinsi ambavyo yamkini uliwahi kutaka kudate huku na huku, lakini ukaona huna furaha, ukaona kabisa bado kuna kitu kimepungua. Hiyo inamuonyesha umuhimu na uthamani wa maisha yake kwenye maisha yako. Itafufua kile kilichotaka kufa. Mbinu 6 za kufufua penzi linalotaka kufa. Naomba nimalize kukwambia, ni rahisi kutumia mbinu hizi kufufua linalotaka kufa kuliko kutafuta mbinu la kuokoa lile lililokwisha kufa kabisa. Ni bora ufufue linalotaka kufa kuliko ukashughulika na lile ambalo limeshakwisha kufa kabisa. Kwa sababu likwisha kufa kabisa, kuna possibility asikae awe wa kwako tena, na ukaona huko aliko ana enjoy kabisa, alafu itakusumbua sana. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.